Dili la beki Kevin Mondeko kutoa Yanga limeingia mwiba kuhusu tetesi zikisema kilichomponza ni suala la nidhamu iliyowakimbiza mabosi wa klabu hiyo, na tayari wameshaanza msako wa beki mwingine wa kati. Mkongomani huyo alitumikia TP Englebert Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla hajatimkia USM Alger ya kule nchini Algeria aliyohudumu kwa msimu mmoja, huku rekodi zikionyesha hakupata nafasi kubwa ya kucheza. Inaelezwa kuwa Yanga inatafuta beki wa kati atakayekwenda kuongezea nguvu Ibrahim Hamad Bacca na Dickson Job wanaotumika zaidi katika eneo hilo muda mrefu, sambamba na nahodha Bakari Mwamnyeto. Mondeko kama Sowah tu, beki huyo dili lake lilifikia hatua nzuri hadi pale ambapo alikiuka maagizo ambayo mabosi wa Yanga wanadaiwa walimpatia wakati wameanza kufanya naye mazungumzo ya kumvuta. Na nukuu, mabosi walimwambia asizungumze na mtu yeyote kuhusu dili lake, lakini shida alianzisha yeye mwenyewe baada ya kuzungumza na vyombo vya habari kuhusu kila kitu ambacho wamekubaliana, jambo ambalo liliwatibua mabosi wa Yanga kwa kuona amewakosea. Mwisho wa kunukuu. Mipango ya klabu ya Yanga kutaka kumsajili Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars, lakini baada ya kuonyesha nidhamu mbovu katika baadhi ya mechi, huku akionekana kwenye mahojiano akiwasema vibaya mabeki wa kikosi hiko kwamba hawana akili, ilitibua zaidi klabu ya Yanga. Jambo kama hilo ndio linaloelezwa limechangia mabosi wa Yanga kumkaushia Mondeko licha ya awali kuwa katika hesabu zao za mazungumzo kufikia patam. Mabosi wa Yanga wanajeuri kwa sababu wana uhakika wa kuendelea kuwa na mabeki wao bora kama Bacca mwenye mkataba wa mwaka mmoja na Job aliongeza miaka miwili ya kuitumikia klabu hiyo. Mabeki hao wamewahi kuwaweka benchi wageni waliotua kuongeza nguvu katika eneo hilo. Mfano mzuri ni Gift Fred, raia wa Uganda.